Meza ilipinduka, meza ilipinduka. Ukiangalia pira nilompigia jana, Bahati wanakwambia mtoto wa maskini atabaki kwa maskini tu. Kwa hiyo ukiangalia pira nilopiga mimi jana, unaona kabisa Yanga ilistahili iwe bingwa. Yani naweza kusema kwamba pira nilopiga jana kwamba mimi nilikwenda katika mji ule kwamba nikiwa kamili gado kwenda kutafuta kuchukua lile kombe, lakini wanasema kwamba unaweza ukategemea kwamba utavuna kitu fulani afu mwisho siku ukashindwa kuvuna. Nilikwenda kwa matarajio kwamba nakwenda kupindua meza. Meza nilishaipindua kwa sababu mechi ya kwanza nilifungwa 2-1, tuseme kwamba kwenye pointi ina maana Mwarabu aliondoka na pointi 3 muhimu hapa. Ila kwenye marejano sasa na mimi nikaenda kule nikiwa kamili gado kwamba nimemfua Mwarabu kule, kwa ina maana kama nikuondoka na pointi na mimi kule nimeondoka na pointi. Sasa tukija sasa kwenye kanuni za kafu, kwa sababu ile ilikuwa ni finali. Sasa ukija kwenye kanuni za kafu ndo akalichukua goli la ugenini la hapa sasa ndo akalipeleka kule, lakini ingekuwa kama ni sio goli la ugenini, na maana pale ngome ilikuwa inakwenda 2-2, na maana ukija kwenye 2-1, ukija kwenye 1-0, na maana hapa sasa ngome ilikuwa titi for tati 2-2, ndio hiyo ikaenda kwenye kanuni za kafu kwamba na goli la ugenini, ndio mwisho siku kukosa kombe. Na ndio maana unaona sisi tulistahili kuwa mabingwa, bali ni kanuni tu ndio zilizotoa. Ndio maana unaona tuna furaha tena, tuna furaha kede kede. Hakuna mwana Yanga ambaye utamkuta amekaa kinyonge mtaani, wote tuna shauku kubwa. Na ukiangalia Yanga ndio bingwa, kwa nini nisiwe nina uso wa tabasamu? Ndio maana unaona tuko na furaha sisi.
Pengine naweza kusema kwamba pengine kukosa ubingwa haikuwa ni sababu ya nyie kununa kwa sababu ya kiatu cha Mayele.
Unajua sisi kwanza tuna furaha mara mbili. Sisi tuna furaha tumemdunda Mwarabu nyumbani kwake. Ukienda kwenye historia katika michuano ya kombe la shirikisho, Mwarabu nyumbani kwake katika uwanja ule ambao tumekwenda kucheza jana, hajawahi kupoteza mchezo hata moja. Mechi zote watu waliojaribu kubipu pale wamepigiwa pale. Yanga ndo mara ya kwanza kwenda kumbomoa, kwenda kumdufua Mwarabu nyumbani kwake, ndo mara ya kwanza Mwarabu. Na ndo maana Mwarabu amebaki analia pale kwa sababu hajawahi kufungwa katika uwanja ule. Na ukija sasa, kwa nini na furaha? Mimi na furaha kutokana Yanga tangia miaka 1000 na ngapi, 90 na ngapi huko. Unaona bana, ambapo Simbilisa anakuambia aliwahi kuingia finali. Sasa nikiangalia michuano ile, kumbe ni michuano anasema michuano ya ushindi, ambao kipindi kile hata sheria zile za offside sijui faulu zilikuwa hakuna. Sasa tutakuja kuniletea mipira ambayo ilikuwa ina hata sheria yoyote. Mimi nimekwenda ya mwaka 2022 23 ambayo ina sheria zote, mpaka tunaona kwa miaka ya nyuma kulikuwa kuna finali ilikuwa inachezeka mara mbili, finali ni moja tu, lakini unaona msimu huu mwaka huu unaona finali ziko mbili. Kwa hiyo mimi nina furaha kwamba Yanga kwanza katuvusha kutoka robo finali, tumetoka kule ambako walikuwa wanaisha Simbiliso na teremka na bukta tu hapa, wanashindwa hata kuvalishwa medali hata ya kanda mbili hapa. Tumekwenda nusu finali tumeivunja na ile, tumekwenda kwenye finali ya kwanza tumekiputa tukapigwa 2-1, tukaenda kwake kama wanajeshi, tukaenda tukamgonga pale pale Mwarabu, tukaja kutolewa kwenye nini, kwenye kanuni. Sasa kwa nini tunashangilia? Tunashangilia kwanza Simbilisa kitolewa robo finali alikuwa anakuja anateremka na kaptula tu hapa, hana chochote hapa, lakini sisi tunaona vijana muda si mrefu watateremka wakiwa wamechafuka medali vifuani, shingoni, yani kama ni jeshini kuna wanaitwa top manyeto. Utamwona Djigui Diarra muda si mrefu hapa akiwa na dhahabu, anasema kwamba umekikosa kikombe kikubwa kile, sasa kikombe kidogo kidogo kipo shingoni hapa. Utamwona Djigui Diarra akiteremka. Djigui Diarra kapata tuzo kama sio mbili au tatu au nne, kapata ufunga goalkeeper bora, kapata mtu ambaye anazuia zile blockbuster. Unaona ile blockbuster alopigwa ile penalty ile, yani ile angekuwa Manula imo ile, unaona bana, yani angemgaa mapupu bandama, lakini yule jamaa ni hatari, anajaja mpaka comment za kwenye Insta, na ndio maana unakuta ile kaipangua ile, unaona. Kwa hiyo tunajipongeza kwamba wachezaji wetu watateremka wakiwa na wamechafuka humu shingoni humu. Tena vikombe vyenyewe sio vya ligi kuu, vile vikombe mimi naita vikombe vile medali, mimi naita vikombe vidogo vidogo vile, kwamba wanateremka navyo vile, sio vya ligi kuu wala sio vya FA, vya kombe vile la CAF kabisa, la michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Ukiachana na hizo zawadi za shingoni, hizo medali, unakuja kwa Fiston Kalala Mayele. Michuano hii lazima kuwa kuna mfungaji bora. Fiston Kalala Mayele unaweza kumuita Benzema Kongo, kachukua medali kama mbili, kachukua ya ufungaji bora wa goli bora la msimu, blockbuster zile zilizokuwa anapiga zile kabeba tuzo. Alafu mkononi hapo katafika kwenye nini hapo kwenye shingo hapa. Alafu anakuja sasa utamwona anabeba kiatu ambapo kiatu hiki Kiswahili wanaita dhahabu, lakini wazungu wanaita golden knife. Unaona muda si mrefu utamuona nacho hapa, unaona. Kwa hiyo hicho lazima tugonge kifua tukiwa kama wana Yanga, tusema very good, very. Ndio maana unakuta sisi tuna furaha. Huko Uarabuni sasa hivi washalala.
Jana waamini kama Yanga wameondoka bila kombe. Yani walikuwa wanajua kabisa kombe wanaenda kulibeba. Ndio kanuni zimetutoa. Ndio maana unaona tuna furaha. Sasa mtu yupo mtaani anapiga kelele anasema Yanga akakosa ubingwa. Alafu ukimwangalia anayepiga kelele, ala, ameshindwa hata kuvalishwa kanda mbili shingoni kwamba pongezi. Hana anachokitetea ndani ya nchi hii. Yani hii nchi imezidi uhuru. Yani yule Simbilisi, ningekuwa mimi mkuu wa nchi, ningemkamata, ningemtia ndani, ningempa kesi ya uhujumu uchumi. Yani mimi Adamu nalitetea taifa hili nilete kombe la Golden Leaf. Hapo wanatokea akina Habiba wachache kule mtaani wanakuja kutupinga sisi akina Adamu. Why? Wakamata wale Simbilisi na Ahmed Ally yule. Yule Ahmed Ally mpaka sasa hivi na wasiwasi, nati kama mbili kichwani zimelegea. Kwaona waagiza madaktari wote nchini kuanzia Muhimbili, Amana, Kisarawe, sijui Pugu, yani wote mpaka hospitali ya Temeke waende nyumbani kwa Ahmed Ally. Mpaka sasa hivi malaria imempanda kichwani yule, nati kama tatu kichwani zimelegea. Anakuja kunipinga mimi na wakati mimi nimevunja rekodi ya robo finali, nimevunja nusu finali, nimeingia kwenye finali, tumetoka nimeenda na kule. Nimemdunda mtu nyumbani kwake kule kachukua kombe lakini hana raha. Alafu anakuja kunipinga mimi. Why? Wao walikuwa wanateremka hapa, tunaona wanateremka na bukta tu hapo. Unaona bana. Watu vijana kuja kuteremka wamechafuka mashingoni madhahabu, unaona golden nifu kiatu Mayele kakikamata. Why? Simbilisi huyu jamani hana chochote, yani wale ni sawasawa wanapopiga kelele. Ni sawasawa wanachizi kuona jalala jipya. Unaona bana. Kwa wale tuache kama walivyo, ila tusiwache hivi hivi. Waende madaktari kwa Ahmed Ally wakampime yule, wamfunge kamba za katani wakampime yule. Naonekana nati kama mbili kichwani zimelegea yule. Mimi ndo bingwa kila kitu. Yaani mimi nani kanuni zao za ajabu ajabu, na tunaomba TFF nani CAF wale wabadilishe sheria. Kanuni zile wazivunje. Kusiwe kuna goli la ugenini. Kwamba tukitoka hapa mtu katufunga 2-1, tukienda ugenini kimtwanga tupige penalti. Hakuna goli la ugenini. Mechi ya jana ile jisingekuwa lile goli la ugenini ambao mtu hajafunga lijaonekana lile, tungeingia kwenye mikwaju ya penalti. Mwarabu pale nilikuwa namlalua mapema, alikuwa toki yule kwa sababu walishachoka. Nilimpeleka pira pala katakatumba. Mwarabu ulimi umemtoka huu ulimi ndala mpaka unaburuta chini. Mwarabu mwenyewe kule nimemwacha hoi, aamini macho yake, ndio hilo msemo anakodoa macho kodo kodo anakodoa. Mwarabu aamini macho yake kule. Acha mimi nikabebe ndoo kwanza Mbeya, nikabebe kombe la nani la Azam Federation pale Mkwakwani Tanga, alafu tunakusanya hayo makombe yote mawili, tutapita pale Msimbazi, alafu nawauliza nyewe mnaozunguka na bukta mtaani mnaona makombe haya hapa. Wanaume ametoka kuvuja jasho huku, sisi ndo mabingwa, na tutaandika barua yeyote ambaye hajabeba ubingwa ndani ya nchi hii, hakuna kugombea, hakuna kwenda msimu ujao, hakuna kucheza michuano ya klabu bingwa, hakuna kucheza michuano ya shirikisho. Tuna mwanaume aliotafuta kwa jasho, kwa nini wao wanakaa nyumbani ule marufuku hawachezi Simbili? Tunapeleka barua CAF, tunacheza sisi wenyewe michuano yote.
Neno lako moja kwa mshabiki wa Yanga ambaye yuko nyumbani.
Mashabiki wa Yanga niwaambie tu mtaani huko wagonge vifua, waseme kwamba Yanga bingwa 2022-2023 kwenye ligi. Niwaambie kwamba tu, kwenye sherehe za sherehe watu wanaweza kujiandaa kwamba tukibeba ile ndoo ya pale Tanga, ya pale wapi, pale Mbeya. Maana ratiba yetu sisi inatubana. Leo Yanga Jumapili anateremka. Leo kikosi kinaondoka kinaelekea jijini Mbeya. Tuna mchezo siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumanne dhidi ya Mbeya City. Siku ya Jumapili tunakabidhiwa mtaani huko wagonge vifua waseme kwamba Yanga bingwa 2022-2023 kwenye ligi. Niwaambie kwamba tu, kwenye sherehe za sherehe watu wanaweza kujiandaa kwamba tukibeba ile ndoo ya pale Tanga, ya pale wapi, pale Mbeya. Maana ratiba yetu sisi.